Ili uwe wa kwanza kupata taarifa, simulizi na makala mbalimbali, subscribe chaneli yetu AZBEENEWS. Pale inaposikika miungurumo yake na miale yake kupasua anga, basi mioyo ya watu hutetemeka kwa oga. Lakini je, umeshawahi kujiuliza utakuwa kwenye hali gani endapo utapigwa na radi? Ni maumivu kiasi gani unayataraji? Mfano mzuri ni maumivu unayoyapata pale cheche ya moto inapokuangukia mwilini. Sambamba na hilo, ndivyo ilivyokuwa kwa Walter Summerford, ambaye alipitia changamoto ya kupigwa na radi mara tatu kwa siku tofauti tofauti na mara moja kaburini kwake. Subscribe, like, comment na kushare YouTube channel yetu. Tuendelee kukujuza mambo mbalimbali ya ulimwengu, makala, historia na burudani kemkem. Vyote hivyo ni ndani ya AZBEENEWS. Kuna asilimia chache sana kwa mwanadamu kupigwa na radi hapa duniani, ila Walter Summerford yupo katika orodha ya binadamu waliowahi kupigwa na radi mara nyingi zaidi. Mwanamume huyo anachukuliwa kuwa mtu asiye na bahati zaidi katika historia kutokana na kukumbwa na tukio hilo mara kwa mara. Walter Summerford alikuwa ofisa wa Uingereza wakati huo, ambaye alitoka katika familia nzuri ya Kiingereza. Alikuwa ameokoka vita vingi alipokuwa akiwaongoza watu wake, akiwa na nafasi kubwa ya kifo katika kila hatua, lakini jambo lisilo la kawaida lingemtokea, jambo ambalo hakuna askari angeweza kutabiri, kwani ingekuwa wasiwasi wake mdogo kwenye uwanja wa vita. Mara ya kwanza Summerford alipigwa na radi akiwa katika vita vya kwanza vya dunia, alipokuwa akitembea juu ya farasi wake huko Belgiji. Ndipo radi ilipompiga ghafla bila matarajio yoyote. Radi hiyo ilimtupa kutoka kwa farasi wake. Hata hivyo haikumuua, ingawa alitamani ingekuwa hivyo, kwani alipooza kuanzia kwenye kiuno kwenda chini na kumfanya ashindwe kufanya kazi na kukaa kwenye kiti cha magurudumu. Hii ilimaanisha kuwa Summerford hangeweza kupigana tena. Alikasirika kwamba hakuweza kuwaongoza watu wake vitani. Miaka mingi ilikuwa imepita tangu tukio lake la kwanza. Miaka mingi ilikuwa imepita tangu tukio lake la kwanza, na kama mwokokaji Summerford alifikiri kwamba Mungu au imani ingempa mapumziko kutoka kwa mambo hatari ambayo yangeweza kumuua au kutokana na radi. Lakini kama sisi sote tunavyojua, maisha hufanya kazi kwa njia zisizoeleweka, hasa kulingana na hadithi hii. Baada ya vita, Walter aliamua kuanza maisha mapya nchini Canada. Alijaribu kuwa na familia yake mwenyewe na alipenda sana shughuli za nje kama vile uvuvi. Walter alitumia siku nyingi kwenye uvuvi, hata alishinda mashindano mengi ya uvuvi. Ulemavu wake uliosababishwa na radi ya kwanza haukumzuia kufikia kile alichokitaka. Katika mwaka 1924, Walter alipoenda kuvua samaki alipigwa tena na radi. Safari hii hakupigwa moja kwa moja, kwani radi ilipiga mti aliokuwa amekaa, lakini mkondo wa umeme ulipita kwenye mti huo ukamshukia Walter. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba radi hii ya pili ndiyo iliyoweza kumponya na ugonjwa wake wa kupooza, kwa sababu siku mbili baada ya kupigwa tena aliweza kutumia miguu yake kwa mara nyingine. Mara ya tatu na ya mwisho ilikuwa mwaka 1930, miaka 6 baada ya radi ya pili. Walter alikuwa mtu mpya, kwani alikuwa na uwezo wa kutumia miguu yake. Hivyo alianza kutembea sana kwenye misitu na hasa mbuga. Walter alipokuwa na matembezi yake ya kawaida kuzunguka bustani ya eneo hilo, hali ya hewa ilibadilika ghafla, kutoka siku yenye jua hadi anga iliyojaa kiza kwa mawingu ya hasira. Muda mfupi baadaye, Walter alisikia sauti ambayo tayari alikuwa anaifahamu sana. Alipojaribu kukimbia ili kujificha, alipigwa tena na radi. Lakini safari hii ikamwacha akiwa amepooza kabisa kuanzia kichwani hadi miguuni.
Bado alikuwa na bahati kwa kuweza kunusurika kwenye radi tatu zilizompata maishani. Kuanzia mwaka 1930, baada ya radi tatu, Walter alilazimika kupigana na shida nyingi za kiafya, akifanikiwa kuishi kwa miaka 2 tu na kuaga dunia mnamo mwaka 1932. Familia yake ilisema kwamba aliogopa hata kuwa hai tena. Kichwani alifikiri kwamba kuna mtu alikuwa amemlaani, kwani hata alipigwa na radi baada ya kifo chake. Mnamo mwaka 1936, miaka 4 baada ya mazishi yake, ambapo Walter alizikwa katika makaburi ya Mountain View huko Vancouver. Jiwe la kaburi lake lilipigwa na radi. Na huo ndio mfululizo wa maisha ya Walter Summerford, mtu wa kwanza duniani aliyepigwa na radi kwa mfululizo wa zaidi ya mara 4. Makala hii imesomwa kwako nami Azam Juma.